On another one which has nothing to do with the last speaker, but I have observed from the speakers in the morning, Mr. President, people have been
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amewataka wabunge wa Jukwaa la Mabunge ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi zao zinatoa kipaumbele katika upatikanaji wa nishati ya uhakika kwa wananchi wengine zaidi. Spika Dr. Tulia ameyasema hayo wakati akichangia mada kuhusu mwelekeo wa upatikanaji wa nishati ya uhakika na endelevu na inayojitosheleza katika ukanda wa Kusini mwa Afrika kwenye mkutano wa 51 wa Jukwaa la Mabunge ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC PF unaendelea katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Bingu Lilongwe nchini Malawi. Amesisitiza kuwa serikali za nchi wanachama zinapaswa kuzingatia uhalisia wa vyanzo vya upatikanaji wa nishati ya umeme katika nchi husika ili kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa nishati hiyo katika eneo la Kusini mwa Afrika. Kama nchi nyingi za SADC bado zipo gizani, ni muhimu kutafuta suluhisho la upatikanaji wa nishati ya umeme kwa kutumia vyanzo vilivyopo ili kuwaondolea wananchi wetu changamoto hiyo, alisema Dr. Tulia. Ameainisha baadhi ya mikakati ya serikali ya Tanzania katika kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa nishati ya umeme kuwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere linalotarajiwa kuzalisha takribani megawati 2,100 pamoja na mradi wa ujenzi wa mitambo ya uhakika ya gesi kwenye kina kirefu cha bahari mkoani Lindi. Katika mkutano huo, Spika Tulia ameambatana na mjumbe wa jukwaa hilo kutoka Bunge la Tanzania ambao ni Selemani Zedi Sheri Raymond, Hawa Mwaifunga, Dr. Alfred Kimea na Haji Kasim.
Mr. President, people have been referring to others as whites, not necessarily in the House, and others as black. I do not understand whether that is SADC PF's parliamentary language. I find it a bit uncomfortable when people are being referred to their races. Much as I appreciate the histories that every other country has gone through, but I think we have to go past that of calling each other by the colors of their skin.